Katika msitu mmoja mkubwa palikuwa na kuku mmoja aliyekuwa ameatamia mayai yake 10. Nia yake ilikuwa ni kuhakikisha anatotoa vifaranga wote 10. Hivyo alivumilia changamoto zote na gharama kubwa ya kuatamia mayai. Alivumilia kiu ya maji, kukosa chakula na aliwekeza muda wote kuhakikisha anatotoa mayai yake. Siku zilitimia, lakini mambo yalikwenda ndivyo sivyo kwa mama kuku. Alitoa vifaranga 9 pekee kati ya vifaranga 10 na yale mayai 10. Jambo hili lilimkosesha furaha mama kuku, lakini kwa upendo mkuu aliokuwa nao aliendelea kuatamia lile yai moja apate kutimiza ndoto yake. Hatimaye mama kuku alifanikiwa kutotoa yai lile. Tofauti kubwa iliyokuwepo kati ya kifaranga huyu wa mwisho na wenzake 9 ni kuwa kifaranga huyu wa mwisho hakuwa mchangamfu. Alikuwa ni kifaranga mpole sana, mwoga sana, mnyonge sana na asiyejiamini. Pamoja na madhaifu yake yote, lakini mama kuku alimpenda sana. Basi mama kuku aliamua kuzungumza na watoto wake na kuwapa maelekezo kwa ajili ya usalama wao. Watoto wangu, makazi yetu yako katikati ya pori na tumezungukwa na maadui wengi sana wanaoitwa mwewe. Nitakuwa nikitoka kila asubuhi kwenda kuwatafutia chakula. Ninaomba nitokapo msimfungulie yeyote mlango na yoyote kati yenu asiende popote. Vifaranga 9 walikubaliana na wazo zuri la mama yao, lakini ilikuwa tofauti kwa kifaranga yule mnyonge, maana kila asubuhi alimlilia mama yake ili aondoke naye, jambo ambalo halikufanikiwa. Siku moja mama kuku alichelewa kurudi nyumbani, hivyo kifaranga mnyonge alipata wasiwasi sana na akazungumza.
Mfate mama.
Vifaranga wote walimcheka sana, maana haikuwa ni kawaida kwa yote kati yao kuweza kuwaza kwenda kumtafuta mama katikati ya msitu. Kila kifaranga aliheshimu mawazo na ushauri wa mama yake. Kwa sababu ya kutokumpenda na kutokumjali, vifaranga 9 walimfungulia mlango mwenzao na wakamwambia aende. Kifaranga mnyonge aliondoka na kaenda katikati ya msitu. Akiwa amejawa hofu kuu, alianza kumuita mamaye. Hii ilikuwa ni habari njema kwa kundi kubwa la mwewe wenye njaa kali, kwani waliamua kuteremka na kwenda kumwania kifaranga mnyonge. Mama kuku aliporejea nyumbani alishtushwa na kifaranga mnyonge kutokuweko. Baada ya kupata taarifa kutoka kwa wenzake, mama kuku aliingiwa na wasiwasi mkuu. Mama kuku aliondoka kwenda msituni kumtafuta mwanaye. Mama kuku huyu ni Yesu Kristo anayekutafuta ewe kifaranga mnyonge katika nyakati hizi mbaya za siku za mwisho. Isaya sura ya 26 mstari wa 20 hadi wa 21. Biblia inasema, njoni watu wangu, ingieni wewe, ingia wewe ndani ya vyumba vyako, kaufunge mlango nyuma yako, ujifiche kitambo kidogo mpaka ghadhabu hii itakapotimia. Kwa maana tazama, Bwana anakuja kutoka mahali pake ili kuwaadhibu wakaao duniani kwa sababu ya uovu wao. Ardhi nayo itafunua damu yake, wala haitawafunika tena watu wake waliouawa. Mpendwa, mwamini Yesu Kristo leo upate usalama wa roho yako.